Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa fursa hii ya kuchangia jioni hii juu ya jambo muhimu sana kuliko mambo mengine, maji. Kabla sijasema maneno yangu, niseme tu Mheshimiwa Waziri Profesa pamoja na mdogo wangu Aweso, mimi sina matatizo na nyinyi. Matatizo yangu ni serikali. Kwa sababu hapa ndani wakati mwingine wabunge tunazungumza inaweza ikaonekana kama tuna matatizo na mawaziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema maji ni uhai. Mawaziri mnisikilize vizuri. Maji ni uhai. Waheshimiwa wabunge, hebu tujaribu wiki yote moja hii tule bila kunywa maji, tuone itakuwaje. Hapo ndio maji ni uhai tutakapoujua. Sasa ukisha kuona ndugu zako, jamaa zako wanakutenga na maji, hawa wana mawasiliano na Mwenyezi Mungu, afungue lango la mbinguni ili wewe uende kule. Manake hawataki upate maji. Tumetengwa watu wa Ulyankulu, na nitaendelea kusema mpaka siku ya mwisho. Alikuja makamu wa rais mtu mmoja pale, unajua wanasiasa unaweza ukaanza kusema lolote. Mtu mmoja akasema Ulyankulu ni mbali, kwa hiyo maji yasiende. Ajabu kabisa hii. Sasa kutoka Tabora kwenda Ulyankulu, yani kuingia kwenye kijiji cha Kadutu kilomita 60, mbali hiyo. Kutoka Tabora kwenda Urambo kwa Mama Sita kilomita 94. Kutoka Tabora mpaka Kaliwa kilomita 120, hapo karibu sana. Kutoka Kahama kwa ndugu yangu Kishimba pamoja na Kwandikwa kuingia kwenye jimbo langu la Ulyankulu kilomita 80. Bado watu wanasema Ulyankulu ni mbali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi miwili. Mradi wa kwanza unatoa maji Ziwa Victoria. Hawataki ufike Ulyankulu kwa sababu maji Kahama yapo, yangeweza kuletwa Ulyankulu watu wakatulia. Tabora yatafika, lakini hata maandishi tu hayapo ya kupeleka maji Ulyankulu. Tuna mradi wa maji Malagarasi. Hapo sasa nadhani hapo ndipo hatutaelewana. Maji ya Malagarasi yanatoka Ulyankulu, lakini mradi huu umeandikwa maji yatakwenda Kaliwa na Urambo. Sasa Profesa, kila siku tulikuwa tunakutana Kaliwa ukija kwenye ujenzi. Kuna picha moja ya Chuck Norris, walikuwa na kamanda mwingine hivi, wakapotezana kwenye ile film, wakapotezana. Siku ya mwisho kamanda yule anamwambia Chuck Norris, anamwambia we meet again. Sasa profesa, tumekutana tena. Profesa, ulikuwa unakuja na kupokea Kaliwa, nikakwambia Ulyankulu mpaka uwe na dhamira ya kwenda Ulyankulu. Sasa maji mimi sina. Sasa huu mradi wa Malagarasi, maji yanatoka mto Igombe Ulyankulu. Sasa nikwambieni tu, kama hamtatupatia maji watu Ulyankulu, tunakwenda kuziba mto, halafu mje mniweke ndani mimi. Hatuwezi kila jambo Ulyankulu inatengwa. Oh, sijui na kwenye maji mtasema wakimbizi. Jamani, hebu kuweni na huruma wakati mwingine. Hatupendi pendi kusema sema profesa, hebu tupeni maji muone tutatulia. Maji yanawezekana, kilomita hizo nimesema, lakini kama nilivyosema, mtu anasimama kwa makamu wa rais, unadanganya.
Yaani ili kuthibitisha tu watu wa Ulyankulu tusipate maji. Profesa na naibu wako, fanyeni mnaloweza tupate maji. Hivi tutatengwa kwa kila jambo. Tuna mradi pale kijiji cha Ichemba wa bwawa, wamesha kuja wametembea tembea, sijui ndo upembuzi, lakini wameenda moja kwa moja, hatujui itakuwaje. Wananchi bado wanataharuki kwa sababu hawajajua mradi ule utapita kwenye mashamba gani ya watu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, maji hatuna shida nyingine zaidi. Kama kila huduma ya serikali hailetwi Ulyankulu, mimi siwezi kujua. Sijui ni tatizo ni Kadutu, sijui kama kweli ni wakimbizi au ni nini. Hata maji hivi mtu anaweza kuja nyumbani kwako akakuomba maji kikombe kimoja, utamnyima? Huwezi kumnyima. Tupeni basi maji. Kama hamtaki kutupa tawala za mikoa, tupeni maji tu, tutaishi. Lakini kama maji hamtupi, hatuwezi kuishi. Maana yake nyinyi mna mawasiliano Mwenyezi Mungu. Tutaona sasa nani mwenye mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Na lango halitafunguliwa, hatutakufa sisi, tutakuwepo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nilisema last week na kama alivyosema Mheshimiwa Ndassa, tunakuwa na hoja mahususi moja, tusipende kuchanganya. Na mimi sijapenda kuchanganya. Bahati nzuri wataalamu wako hapa nyuma yangu hapa, wajue tu tutaleta vagi, hata wenyewe hawatakanyaga huko. Asante.
Asante sana Mheshimiwa John Kadutu.